Tutapumzika.
We will have rest.
Na niwaambie hivi, wakati ambapo Bwana atakapokuja, wakati atakunyakua, kwa maana utamuona wakati atakapokubeba, pumziko pale utaanza kusikia pale pale.
Let me tell you this. Whenever the Lord comes, when he will take you, because you will see him. Whenever he will come and carry you, you will start feeling the rest at that moment.
Bwana Yesu asifiwe. Utasema Bwana, kumbe umenibeba.
You say, Lord, oh, you are carrying me.
Utashangaa wewe peke.
You will be surprised.
Haleluya.
Hallelujah.
Utashangaa wewe peke.
You will be shocked.
Utashangaa wewe peke.
You will be shocked.
Labda utakuwa na bwana yako, wewe anakukamata, unaenda na pale pale unaanza kupata pumziko.
Maybe you will be with your husband, and then he takes and then you go. And at that moment you start to rest.
Oh, utafurahia kila wakati ulipokuwa kwenye maombi.
You'll be happy. Every time you are praying, you say, oh, Lord has the God has rewarded me.
Utasema, Bwana amenilipa. Kila wakati ya vifungo, utavikumbuka hiyo siku, maana utakuwa mawinguni.
Every time I went into fasting, you will remember all the fasting that you went, because you'll be or you'll be looking at yourself, and Christ will be in front of you, because you will hear his voice.
Wewe peke utajiangalia na Kristo atakuwa mbele yako, maana utasikiliza sauti yake, utakutana na watakatifu wengine, hawa wote wa Paulo tunao.
You will meet the other